Activities such as theft, banditry and illegal gold mining in West Pokot County. Pokot elders have expressed their dissatisfaction with how authorities are responding and dealing with those causing mayhem in the county. In this story that was produced by Andrew Juma, the elders have threatened to cast criminals if action is not taken.
Mkate yake ya kila siku kuachia yeye.
Addressing the media in Kapenguria, the elders expressed a deep concern over the rising incidents of violence and crime that have threatened the safety and stability of their community, emphasizing that the ongoing illegal activities not only endanger lives, but also disrupt the socio-economic fabric of the area.
Bado tunalilia huyo mwizi mwenye anaibanga pikipiki hii, bado ni nafasi yake, tunalilia yeye akubali tu kusurrender na aseme ni yeye, sababu hajafikiwa hivi karibuni, si muda mrefu sasa. Na hiyo kitu ikifanywa, yeye hakuna dawa tena. Sasa hiyo maneno naisha hivyo, ndio isifike hapo. Tunataka yeye na hii kikao ya leo ikuwe ni tangazo ya watu kupewa nafasi ya kujisalimu.
Kwanza hapa kuna raping chenye tunasema kama wazee ya Wapokot, tunasema ya kwamba hiyo kitu ipotee. Wewe mzazi, enda nyumba yako, uliza watoto yako ya kwamba ni ulifanya hivi, ulifanya na maana hii, kama ni wewe uniambie na utubu haraka.
During a community gathering at Kamatira in Kapenguria, the elders conveyed their disconnect and made it clear that they would not tolerate such lawlessness in the area. They also warned that those found engaging in these illicit activities will face dire consequences, including the possibility of a curse, a traditional means of invoking communal justice and accountability.
Wazee na culture yao iko very strong sana. Wakikuja kuketi chini kwa imani yao na wazungumza mambo yao ya kuchinja ng'ombe na kumwaga damu na kuchukua hiyo imani. Tunaomba wazee na kina mama, kama mtoto yako unashuku anafanya hiyo maneno, utangulie mapema, ulete forgiveness. It is very dangerous. Iliwahi fanyika wakati fulani, mambo iliharibika eneo hili. Kwa hivyo kama unajua unahusika kwa hiyo na mambo ya culture, it is very dangerous. Heshimu culture, kwa sababu wazee wakifanya hiyo maneno hamutabaki.
Tukianza sasa kama jamii, wazee wako hapa na tunalaani saa hii, si leo, saa tunalaani, tunachinja ng'ombe na tunalaani hawa vijana wenye wanaua wengine, wanafanya wengine.
The elders also decried over increased cases of motorbike theft within the county, claiming that more than 120 motorbikes have been stolen in the county for the last one year. The illegal gold mining operations in the county have also raised alarms, not just for the environmental degradation they cause, but for the violent confrontations that have arisen as various groups vie for control over the lucrative ventures. The elders noted that these confrontations have escalated to the point of claiming lives.
Naomba ya kwamba ili tusipoteze maisha ovyo ovyo, kwa sababu ajali inaweza kufanyika, lakini ili tusipoteze maisha ya watu ovyo ovyo, tuweke mikakati ambazo zina rekebisha na kurudisha kupoteza kwa maisha ya watu.
The elders' call to action serves as a reminder of the importance of traditional governance and community cohesion in tackling modern challenges.